Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Ukiangalia sisi kazi tunazozifanya kama wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi, huwa sisi tunakutana na wanafunzi. Kwa hiyo tumepata na fursa kubwa sana ya kuwepo hapa. Tumekutana na wanafunzi wengi sana, wanafunzi wa sekondari na wanafunzi wa vyuo. Huwa mara nyingi tunakutana na wanafunzi wa sekondari kwa ajili ya kuhamasisha ili waweze kusoma masomo ya sayansi. Wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi huwa ni wataalam ambayo wamesoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo kutokana na tunavyoendelea, tunahitaji wataalamu wengi. Tunahitaji wataalamu wengi hasa wasichana, kwa sababu mara nyingi wasichana ni waoga kwa ajili ya kusoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo tupo hapa kwenye maonesho. Maonesho haya yametusaidia sana. Tumekutana na wanafunzi wengi sana, wameitikia sana. Wanafunzi wa sekondari tumekutana nao, tumehamasisha, tumetoa mafunzo, tumewaelekeza na tumewasisitiza ili waweze kusoma masomo ya sayansi, waweze kuwa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi. Kuna wanafunzi wengi pia wamekuja, wametokea kwenye vyuo mbalimbali. Na wale wanafunzi ambao wametokea kwenye vyuo mbalimbali tumejitahidi sana ili kuwasisitiza kuweza kujitahidi sana kufahamu utaratibu wa kujisajili kama wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi.
Lengo kubwa la hili bodi ni kuhakikisha kwamba tunapata majengo yaliyo bora na salama. Tunapata majenzi yaliyo bora na salama na imara. Kwa hiyo ndio lengo letu kubwa sana, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha pia watu wa Dodoma kwamba wanatakiwa watumie watu wetu ambao tunawasimamia, kwa sababu watakapotumia watu wetu pamoja na serikali watapata majengo yaliyo salama salama, mbali na mioto. Mashuleni kule watoto wetu watakaa salama, kutakuwa na milango ya dharura itakaowafanya kwamba kikitokea kitu chochote wanaweza kutoka kwa wingi bila kufia kwenye milango. Lakini pia mahospitalini yatajengwa majengo. Kwa mfano kama hapa tuna hospitali kubwa General, wamesimamia watu wetu. Majengo mengi ya serikali nchini na hata hapa Dodoma yamekuwa yakisimamiwa na watu wetu.
Wateja wakuu ambao tumewalenga katika bima hizi ni wakandarasi, wahandisi, wabunifu majengo, wakadiriaji majenzi na wataalamu wote wa huduma ambazo zinashabihiana, lakini pia na umma kwa ujumla. Ya mafanikio makubwa ambayo tumepata kupitia huduma hii ni kwamba tumeweza kutambulika zaidi taasisi kama taasisi, lakini pia tumeweza kupata wateja wengi na wadau wengi zaidi kwa huduma hii pamoja na huduma nyingine ambazo tunatoa kama bodi. Mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa sababu wadau wengi walikuwa wakipata changamoto hizi katika miradi yao, especially katika miradi ambayo inawataka wawe na dhamana, kwamba mteja ili aweze kupata kazi inatakiwa awe na baadhi ya bima, kwa mfano bima za dhamana wanaita bond. Kwa sababu tumesogeza karibu zaidi, imekuwa ni rahisi kwao kuzipata huduma hizi na kuweza kupata kazi nyingi zaidi.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.